Unajua mwanangu, kitu ambacho nilichokuitia hapa ni yangu nikukope hela. Yaani najua ningefika pale nyumbani kwako shemeji asingekubali mimi wewe unikopeshe mimi hela. Wewe mwanangu una shida mwanangu.
Medali bata, medali bata, ukamwa bata.
Yaani kitu ambacho
Naona wapuzi hapo mmekaa, wapuzi wakubwa nini? Mnaongea ongea nini?
wanasemaje, unajua siku zote mlevi ana zamana.
Mimi sina maana mimi. Mimi sina maana mimi. Mimi. Kwanza naomba niulize swali. Kati ya nini wawili nani alionibia mimi simu yangu?
Simu tena mwanangu kweli. Yaani pombe imekunywa sehemu nyingine, sio pombe, sio tap.
Shut up, oh, usiseme pombe mataputapu. Hiyo wewe haikuhusu. Nauliza swali kwa mara ya pili. Wapuzi nyinyi wawili mlokaa hapo.
Unajua nini?
Nani aloiba simu yangu?
Tukibishana naye tunakaa sisi tumefunga.
Eh bwana, labda nikwambie kitu kimoja. Sisi hatujakuchukulia simu mzee, mbona hutaki kuelewa?
Hebu namba zake sio nazo mshikaji.
Nitafanya kitu kibaya ndio, nitafanya kitu kibaya.
Hebu mpigie. Mzalendo.
Hapa kitoi ndugu yangu.
Mpigie.
Sisi tushakwambia hatuja kuibia simu. Bado unalazimisha sisi tumekuibia. Hata mtoto wako kitoi akisikia hivi, atasemaje?
Nitafanya vibaya, narudia tena, nitafanya vibaya.
Sana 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 atacheka.
Mimi hata nikiwa mlevi nani?
Mlevi hana maana.
Nyinyi mmenibia simu na kumbukumbu hizo. Nyinyi wezi. Umeenda kwako au?
Simu si. Unaona kama pombe sio togo.
Ndio yenyewe, nimesahau samani, kumbe ninayo mfukoni. Don't worry, don't worry, kumbe ninayo mfukoni. Wewe nitarudi huyu.